Dada, usiwe mkali kiasi hicho. Kama hautojali, nilikuwa naomba unipatie namba zako za simu. Nitakutafuta muda ambao utakuwa free, walau unisikilize, nina maongezi nawe muhimu sana.
Ah, unataka namba za gari, za simu au za NIDA?
Namba zako za simu.
Ah, namba za simu. Andika 0 0 0 mpaka mwisho.
Dada, mambo?
Poa.
Samani, naomba unipe nafasi japo dakika moja tu unisikilize.
Nakusikiliza.
Dada, unajua nimekuona tangu unakuja, nikikuangalia mwendo wako na sura yako pia. Kiukweli we ni mrembo sana, umetokea kunivutia. Kiufupi tu mimi.
Wewe kaka wewe. Unijui sikujui. Iweje unipende? Wewe unajielewa kweli? Kazi kukaa kwenye miti tu huku badala uenda kujenga taifa huku ufanye kazi. Nasubiria wadada hapa kuja kuwatongoza. Unajielewa wewe? Aya, nisingepita mimi, ungemwambia mwingine hivi vya maneno.
Dada, usiwe mkali kiasi hicho. Kama hautojali, nilikuwa naomba unipatie namba zako za simu. Nitakutafuta muda ambao utakuwa free, walau unisikilize, nina maongezi nawe muhimu sana.
Ah, unataka namba za gari, za simu au za NIDA?
Namba zako za simu.
Ah, namba za simu. Andika 0 0 0 mpaka mwisho.
Makame, Aya, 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 umepotea.
Muro.
Eh?
Yaani kupotea kwangu maisha ni magumu. Yaani usione watu wanatembea barabarani kaka, wana mawazo. Yaani hivi unavyoniona Muro, nazunguka natafuta kazi. Maisha kwangu yamekuwa magumu. Yaani sina kazi ya kunifanya mimi niingize hata shilingi 100. Kwa hivi unavyoniona kaka, nazunguka natafuta kazi.
Sasa Makame, hapo kuna kazi pamefika mahali pake. Oh, pale mimi ninapofanya pale kazi sawa. Kuna watu hao wanne wanahitajika wapate nafasi. Sasa pale waga kuna kuwaga kuna utaratibu. Sawa? Wanakuambia mkono mtupu ulambwi. Kwa mpaka shilingi zamani ilikuwaga ni 20,000, lakini sasa hivi wameshusha ni shilingi 10,000. Kwa kama una shilingi 10,000 Makame, ili swala lako limenyooka kabisa.
Mungu huyu.
Eh?
Nilikuwa wapi mimi kukutana na wewe Muro?
Ah.
Mimi 10,000 ninayo.
Hapa hapa.
Eh.
Wewe.
Yeah.
Nimeiona. Ah, Makame. Yaani sasa Makame tungekutana hata kuna ile wiki iliyopita. Hizi mfukoni kwako zingekuwa nyingi. Hizi. Sasa si una simu hapo?
Simu ninayo.
Leta. Patie simu nikuwekee namba. Sasa hizi namba nazokupa kesho saa 2 au saa 1 nipigie. Tukutane pale bondeni, tuchukue bajaji mpaka ofisini. Makame, kazi umepata. Ah.
Ila Mungu ni mkubwa kaka.
Sasa nashuka bondeni hapo.
Basi Mungu akutangulie kaka.
Kabibi Nyangi. Haya.
Haya kaka, kesho.
Ah, sawa sawa.
Halo, habari yako?
Nzuri. Naongea na nani?
Unaongea na Makame.
Makame?
Dada, nilikuwa na shida na Muro. Alinipa namba akaniambia nimtafute kwa ajili ya kupata kazi. Sasa nashangaa napiga simu unapokea wewe. Na ndio maana nimemtafuta na namba alizonipatia ndio hizi ambazo nakupigia wewe.
Wewe umekosea namba kakaangu. Pole.
Samahani pia. Kwani we ni nani?
Unaongea na Abela.
Da. Kweli nimejifunza binadamu kweli hawana wema.
Pole sana. Amekufanyia nini?
Hivi ninavyoongea na wewe, Muro ni rafiki yangu sana, na alinipa hii namba akaniambia nimtafute kwa ajili ya yeye kunipeleka kazini, na pia sio tu kumtafuta, aliniomba shilingi 10,000 ili kusudi anitengenezee mazingira nipate kazi, na ile pesa nilimpatia. Kwa hivi ninavyoongea na wewe nahisi kabisa Muro amenitapeli, na ndio maana hapa penyewe ninavyoongea na wewe kiukweli nimechoka. Hapa nilipo nina njaa, hata hiyo 10,000 yenyewe niliipata kwa shida sana. Hapa penyewe sina hata 100. Kwa nawaza na nilikuwa namtegemea yeye.
Pole sana kakaangu. Hiyo hela uliotapeliwa uje sehemu nikupatie.
Kweli dada unachoongea?
Eh, nakusaidia. Maana binadamu tunasaidizana.
Basi nitashukuru sana.
Uko wapi? Mbona sikuoni?
Niko hapa kwenye mti.
Niache. Tena ningejua kama ni wewe singepokea hata simu yako. Na hiyo hela nimekupa kwa sababu nilikuahidi.
Abela, mbali na kukuomba msaada, ujue mimi nakupenda. Ninavyokuambia nakupenda namaanisha. Kwa sababu mimi niko lazi hata nikose hiyo 10,000 ambayo unataka kunipa. Na sio 10,000 tu, niko lazi hata nipoteze kazi kwa ajili yako. Nakupenda sana Abela. Nahitaji nikuweke kwenye moyo wangu. Kwenye mwili wangu huu kuna sehemu nyingi sana ambazo naweza nikakuweka. Lakini mimi nataka nikuweke kwenye moyo wangu. Moyo wangu hauna mtu ambaye anaishi. Nahitaji uishi wewe. Mimi sio kama wanaume wengine ambao wanapangisha watu alafu kesho wanawafukuza. Mimi nahitaji nikukabidhi moyo wangu uishi nao milele. Nahitaji nikukabidhi moyo wangu pasipo malipo yoyote yale, ni kwa sababu nakupenda.
Asante sana Makame kwa maneno yako mazuri. Nilikuwa mpweke kwa muda mrefu sana, nilikuwa natafuta mwenza, ila kwa hiki kilichotokea nimeamini kwamba Mungu kanichagulia.
Abela, kama una muda, nilikuwa naomba nikupeleke sehemu tukae, tuongee, nikuonyeshe upendo, nikuonyeshe jinsi gani ninavyokupenda.
Sijali, tutaonana, ila sio leo. Leo na kazi nyumbani, naomba tupange siku nyingine.
Makame. Se, mimi najua umenitafuta sana. Na mimi kuna kitu kimoja jana nilikosea. Baada ya kuweka 67 nikaweka 66. Hapo ndo nilipokuja kupotezana mimi na wewe Makame. Ila acha nikuhakikishie tena, Makame, kazi ipo na mpaka sasa hivi jina lako liko pale kwenye kitabu cha wafanyakazi Makame. Na bahati nzuri sasa mpaka sasa hivi bado kuna tipu zako hizo 4 zinasubiriwa. Mimi za kwangu nimeshapiga, zimebakia moja.
Kwa sasa nachokuomba sasa Makame, naomba tuongozane sasa hivi ukaipiga hiyo kazi. Mimi sina shida nawe Makame. Hebu twende soka soka, twende Makame. Ukapige matilipi yako. Usibague kazi. Mimi nimekutoka mno Makame.